Na kama ambavyo tulikujuza awali, sisi tunakupa habari njema na bidhaa ama huduma nzuri zenye ubora ambazo unaweza ukazipata ukiwa hapa nchini, lakini utapata pia kufahamu zaidi kuhusiana na huduma ambazo zinatolewa na Emirate Aluminium Profile, kile ambacho wanafanya kiujumla, ikiwemo masuala ya ujenzi pamoja na installation na kufanya pia ama kutoa huduma za uuzwaji na utengenezwaji wa aluminium ama bidhaa kutokana na aluminium. Tutapata kufahamu zaidi kutoka kwa wahusika wenyewe tukiwa hapa na Saif Abdalla Kalonga ambaye yeye ni meneja masoko kanda ya Pwani na Nyanda za Juu Kusini. Karibu sana Saif.
Asante sana.
Tuko pia na balozi wa Emirate Aluminium Profile Zamaradi Mketema. Karibu sana balozi Zamaradi.
Asante sana.
Karibu sana balozi.
Shukran sana. Yeah.
Mkuu wa masoko na balozi wako vizuri.
Wako vizuri sana.
Ukiangalia jumba pale, unajua kabisa hapa
Hii ndio maana ya kizalendo zaidi.
Mambo mazuri.
kizalendo zaidi, hatari sana.
Ya. Sahihi kabisa.
Unajua kuna mtu akikuletea habari, yeye mwenyewe tukimwona jinsi alivyo, unakuwa huna wasiwasi.
Ushazipokea kama hujazisikia. Karibuni sana.
Ndio.
Asante
Umetaja
Asante sana.
sana.
kwa uchache tu, lakini nafahamu yapo mengi ambayo mnayafanya kiujumla.
Yeah.
Pengine kwa kuanza kwa kufahamu kwa yule ambaye anasikia au amewahi kuona pia lakini hajapata kusikia kwa kina, ni huduma gani ambazo Emirate Aluminium Profile mnatoa?
Ndio. Okay. Kwanza niseme Emirate Aluminium Profile hii ni kampuni ya Kitanzania. Tangu uanzilishi wake na sasa tuna zaidi ya miaka 17 kwenye game. Tunajishughulisha zaidi na uuzaji na usambazaji wa bidhaa za aluminium profile. Sasa hivi kuna mwingine ukimwambia aluminium profile anaweza akashangaa, lakini anaona madirisha ya vioo, sijui milango, partitions, ni vitu vile. Lakini pia tuko katika sekta ya ujenzi, tunafanya constructing ya projects za kiserikali na binafsi, lakini pia tunafanya installations. Ya tuko kwa sasa tunasema kwenye soko sisi ndio ambao tunaongoza kwa ubora wa bidhaa zetu, huduma zetu, kama tulivyosema kizalendo zaidi tunamaanisha. Yeah.
Na tukisema kizalendo zaidi, miaka karibu 18 ni mingi, na unajua kadri umri wa mtu mzima.
Umri wa mtu mzima huo.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Anakaribia kuoa au kuolewa.
Sahihi, sahihi, sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa upande wako balozi, unajua yapo mengi na mpaka kuchagua kuwa balozi wa kitu ina maana tayari umeshahakikisha
Kwamba hichi kitu hakikuangushi. Kwa sababu unajua
Kabisa.
huduma na vyote.
mwenyewe unaangalia kwa profile yangu na nini.
Kabisa.
Kuwa balozi, yani mpaka unaamua kuwa balozi wa hii kitu, maana yake ni kwamba wewe mwenyewe umejiridhisha.
Ukubali
Sio swala la pesa tu, lakini ni swala la ni nani ambaye unamfanyia kazi, kwa
na umekithaminisha.
Yes.
sababu tunaishi na watu ambao wanatuamini, wanapenda tunavyovifanya na wanaamini taarifa tunazozitoa ni sahihi. Kwa hiyo yoyote ambaye anakufuata kwa ajili ya kufanya naye kazi, hautakiwi tu kuangalia kwamba ananilipa and then basi, ila uangalie uhakika wa bidhaa ambayo utakuwa unaitangaza au unaisemea. So kwa Emirate Aluminium Profile nina uhakika na kile ambacho ninakisema, na nikisimama najisikia fahari kukiongea kwa ukweli, kwa sababu unaona hata matokeo ya profile zetu na jinsi ambavyo nyumba au majengo ambayo yametumia bidhaa zetu za Emirate Aluminium.
Na
Yes.
Kwako ni kitu gani ambacho kilikuvutia kwa Emirate Aluminium?
Kikubwa zaidi ni ubora. Kwanza kabisa kama alivyosema Saif, ni kampuni ya kizalendo ambayo inaangalia maslahi na watu wa aina zote, kwa sababu ukizungumzia Emirate Aluminium Profile unazungumzia bidhaa ambazo zimelenga Watanzania wote na tuna kila kitu kwa ajili ya kila mtu. Lakini ukija kwenye ubora, bidhaa zetu ni bidhaa bora kabisa, na nikisema bora namaanisha ni pure aluminium. Ukiangalia profile nyingine ni tofauti na Emirate Aluminium kwa sababu unakuta wanachakachua au wanachanganya na chuma na vitu vingine, lakini kwetu ni pure aluminium, yani 100%, ambayo hata ukiangalia rangi ya profile zetu, madirisha ambayo yametengenezwa na Emirate Aluminium Profile ni tofauti na mengine. Mengine yanakuwa kama wana spray rangi, lakini yetu ni coated, inakuja ikiwa na rangi yake kabisa. Ukiona grey ni grey ya ukweli, black ni black ya ukweli, white ni white ya ukweli ambayo haipauki na inadumu kwa muda mrefu. So naweza nikaiongelea hivyo.
Haya, na vitu vyenyewe ndo kama hivyo tumeviona. Unajua mtu mwingine akisikia anaweza kafikiri labda ni vitu vya kishua, vitu vya kitajiri. Kuna watu wako kule Mpitimbi, Mbekenyera kule Uru Mawela, Kibosho Umbwe, Kifuni kule.
Sahihi, sahihi.
Wanayo nafasi ya kupata huduma zenu na mnawafikiaje? Yes.
Sahihi. Sisi kama Emirate wakati tunaanza tulianza kwa udogo miaka hiyo.
Yeah.
Lakini ilipokuja dhana ya kizalendo zaidi, tukaona ili uzalendo utimie Lazima huu uwekezaji umfikie kila mwananchi. Sawa sawa, sio tu Dar es Salaam. Kuna watu kama ulivyosema wako kule Mpitimbi, wako kule sijui Chabutwa. Yes, sasa tunafikaje huko?
Ndio.
Tukasema lazima tujistretch. Na hivi tunavyozungumza tuna mawakala na tuna branch karibu nchi nzima. Na tayari tuna mpango mkakati ambao uko hai. Sasa hivi tunataka tuende wilaya kwa wilaya kuhakikisha kwamba hakuna mtu ana miss hii fursa ya Emirate Aluminium Profile.
Kwa wilaya
Kwa hiyo kwa namna hiyo tuko na mawakala kila sehemu, kila mkoa kwa sasa hivi. Hii inathibitisha kwamba kila mmoja tunaweza
Aya.
kumfikia.
kumfikia.
Namuona balozi hapo yuko kazini.
Yes. Hii ni moja ya branch yetu.
Hiyo ni sehemu ya mawakala wetu pia ambao hii ilikuwa ni Dar es Salaam, nafikiri pale Kiungani
Yes.
Yes.
Kariakoo. Yes, kwa hiyo ni kwa Dar nafikiri hata ukipita unaona kuna sehemu Emirate Aluminium Profile ni kampuni kubwa sana
Zimewekwa.
Yes.
ambayo imesambaa Tanzania nzima kiukweli. Yes.
Tumegusia kuhusu kufikia, lakini vipi kuhusiana pia, unajua watu wanataka vitu vizuri lakini wanaangalia na mfukoni.
Yes.
Vipi sasa hali, mmezingatia hali zote au
Bei zikoje? Yaani kifupi bei zikoje?
Okay.
Kabla hatujaenda kwenye bei nitamwachia Saif, lakini tumezingatia hali zote kama ambavyo anasema Saif.
Najaribu. Naam.
Yes.
Tulianza na sentimita 8, sentimita 8 kwa watu wa kawaida kabisa, lakini baadaye tukaona kuna watu, unajua maisha yanavyozidi kwenda, teknolojia, watu wanaona zaidi, wanataka majumba makubwa zaidi. Kwa hiyo tukaleta sentimita 10 sasa kwa ajili ya watu ambao wanataka madirisha makubwa zaidi. Lakini baadaye sasa hivi tunaona watu wanajenga mamansion, lakini majengo makubwa, magorofa makubwa. Kwa hiyo tukaja na Euro section, ambayo Euro section sasa ni kwa ajili ya yale madirisha, unakuta mtu ana dirisha ni size ya nyumba kabisa, you understand?
Sahi.
So tuna kila kitu kwa ajili ya kila mtu. Sentimita 8 ni kwa watu ambao wana majengo ya kawaida, sentimita 10 kwa watu ambao, kwa sababu sentimita 10 ni sisi wenyewe ambao tunao, yani kwa Tanzania nzima Emirate Aluminium Profile pekee ndio utakayoipata. Lakini kuna hiyo Euro section ambayo pia tunayo na ipo ya aina tofauti, kuna 3 track na 2 track. Kwa hiyo kwa mtu wa hali ya kawaida atapata, kwa mtu wa hali ya kati atapata, kwa mtu wa hali ya juu atapata. Na ndio maana tunarudi pale pale kizalendo zaidi, tumezingatia hizi hali zote na mahitaji ya watu wote, kwa sababu tungeweza kusema tubaki kwa watu wa chini, lakini kuna watu ambao wana hela zao, wanataka vitu vizuri, hawapati vitu vizuri. Kwa hiyo sisi kama Emirate Aluminium tunavyo kwa ajili yao.
Yes.
Yes.
Haya, bei zikoje? Yaani hata kama hutataja hizo gharama kwa sababu kila nani na bei yake, lakini
Kiasi.
Ndio.
yani zikoje kiasi kwamba hata hao watu ambao tumewataja ambao wako huko interior wanaweza wakamudu?
Sawa, nitakwambia kitu good luck.
Yes.
Moja ya vitu ambavyo Watanzania tunatakiwa tumshukuru Mungu ni uwepo wa Emirate Aluminium Profile Tanzania. Kwa sababu kama nilivyokuambia, hii ni kampuni ya wazawa 100%. Tafsiri yake ni nini? Tunafahamu hali za kiuchumi za kila mwananchi. Na ndio maana hata tulivyo arrange zile bei zetu tumeweka kwa namna ambayo kila mmoja hatosikia maumivu, lakini atapata bidhaa ambayo sio tu tunakuuzia kwa bei rafiki alafu inadumu wiki tatu inaisha, inakaa kwa muda mrefu.
Yes.
Ndio maana sisi warranty yetu ina zaidi ya miaka 15. Can you imagine? Kwa maana unachukua kitu kwa bei rafiki kulingana na
Miaka 15
Na miaka
mahitaji yako.
warranty.
15.
Yes, na we are very sure kwamba kufikia muda huo yaani hatubabaishi.
Yeah. Maana yenyewe mnajiamini nyinyi.
Kwa kawaida unapata warranty ya mwaka,
Maana wengine mwaka miezi
Of course
miaka 2
hadi miezi 6.
tungeweza kutegea.
hadi 3.
Ya, lakini kwa vile tuna confidence na kile tunachokifanya. Na kama una matunzo mazuri, tunasema ile unaweza wewe vizazi vyako vikakuta hilo dirisha mpaka ukaona sasa hii limepitwa tu na pengine na wakati nibadilishe design.
Kama utaji mwenyewe utakubadilisha.
Ndio maana balozi amezungumza ile variety, kuwepo na sentimita 8, kuwa na sentimita 10, kuwa na euro section, pia imerahisisha sasa kila mtu kwa hadhi yake apate.
Sasa mengi mnafanya na mna kampeni pia ya Okoa Misitu.
Ndio.
Mtu anaweza akajiuliza uhusiano wake wa kampeni pamoja na kile huduma ambazo mnatoa.
Ndio. Okay. Ambazo tunatoa. Sasa hii nitazungumzia kwanza serikali yetu nianze kwanza kuipongeza, inafanya jitihada nyingi sana za kuhakikisha wanatunza mazingira na kuokoa misitu. Utaona Mheshimiwa Rais alikuwa anahamasisha utumiaji wa nishati safi na vitu kama hivyo. Sasa sisi kama Emirate tukaona kwa namna gani tunaweza tukaunga mkono juhudi za serikali. Tukaangalia sasa kwa engo yetu sisi ya masuala ya ujenzi tunaweza tukafanya kitu. Tunafanya kitu gani? Utakubaliana na mimi, zaidi ya asilimia kadhaa watu misitu inakatwa kwa ajili ya kutengenezea milango, madirisha.
Sehemu zote hii mijini na vijijini. Sasa sisi tukaona tunaweza tukapunguza zile asilimia, watu wasitengeneze tena madirisha ya mbao na milango ya mbao, tukawaletea ndipo tukaja na idea kuleta aluminium profile. Mwanzoni kabisa watu walikuwa hawaelewi ni vitu gani, lakini moja ya kusudio letu, mkurugenzi wetu aliona hilo kwamba tunatakiwa tu sisi ni wazalendo, uzalendo wetu pia tunatakiwa tufanye kitu kwa manufaa ya nchi. Sasa tukaleta hizi aluminium profile ili watu sasa watoke kutengeneza bidhaa za mbao waje kwenye aluminium profile. Hapo kwa kiasi kadhaa tutakuwa tumeokoa ukataji wa misitu.
Haya jamani, zaidi watu inabidi wawatafute. Sisi ambao tunapambana tujenge na nini, tujue sasa jinsi gani ambavyo tunaweza kupata huduma zenu na zinatufikiaje kwa ufupi sana.
Sawa. Kwanza nitatoa mawasiliano.
Yes.
Watatupata kwa 0758 900 900. Nitarudia.
075, ngoja kusaidia tu kurudia. Mimi mwenyewe nishaishika 0758 900 900.
Sawa. Sawa. 900.
Sasa hiyo simple kabisa.
Ni rahisi sana.
Ni mtu akisikia tu kwa mara ya kwanza tayari ashaishika hiyo.
Lakini sawa, kwa social medias tutapatikana kwa Emirate Aluminium Profile 1.
One.
Ya mwisho kwa unamalizia 1. Lakini pia unaweza kufika makao makuu yetu ambao ofisi zetu ziko Sinza madukani pale. Ya tukaja tukazungumza, ukapata ushauri. Good luck wewe ile project yako ya kujenga, hakikisha aluminium haikupiti.
Ndio kaka. Kabisa. Ndio maana lazima niwasiliane na wewe.
Na sio good luck tu kwa yoyote ambaye anaangalia sasa hivi.
Yes.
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 Mimi nasema hii ni kwa faida yake, maana unaweza ukasema kwa faida yake
Ndio.
Sahi.
Naam.
ahakikishe kama ana engineer wake, ana fundi wake na wako katika ile finishing, basi asitumie bidhaa nyingine zaidi ya Emirate Aluminium Profile.
Na kwa sababu wewe unajulikana na tunakuamini, maanake
Yes. Yani hata juta atafurahia kwa sababu unajenga nyumba kwa gharama. Lazima uhakikishe kitu ambacho unakiweka ni cha uhakika, lakini chenye kupendeza, chenye hadhi na chenye kuleta mvuto kwenye nyumba yako.
Sasa kuna mtu hata apige, anaweza asipige hiyo simu akamdia mtu.
Yeah.
Basi atakuwa
Pia atapata, atakuwa amefika.
Kamtafutia balozi moja kwa moja.
amefika kabisa.
Kwa hiyo hakikisha Emirate Aluminium Profile ni sehemu katika nyumba yako.
Naam.
Na Emirates
Yeah.
Shukrani sana.
Yeah.
wanasema bwana kizalendo zaidi, na
Kizalendo zaidi.
Yes, kizalendo zaidi.
kuhakikisha pia huduma ambazo wanatoa ni za uhakika, warranty miaka 15.
Yes.
Kwa hivyo unaweza ukapata huduma hiyo hapo kupitia namba ya simu, lakini pia kufuatilia kupitia kurasa za mitandao ya kijamii.
Namba ya simu 0758 900 900.
900 900. Naam, asante sana.
Asante sana Hilda.
Shukran sana.
Shukran sana, karibuni tena wakati mwingine.
Nashukuru.
Asanteni sana.